Karibu Mheshimiwa Mbunge.
Asante. Kasulu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo niko hapa mbele yako nitake kukukumbusha wewe pamoja na Watanzania wote wanaotutazama. Mheshimiwa Rais, zaidi ya miaka 30 kama sikosei, sisi wanawake wa Tanzania tulikuwa tunapambania haki za kuwa na viongozi wanawake kuanzia ngazi ya familia, mtaa mpaka taifa. Mheshimiwa Rais, mapambano haya yalikuwa makubwa mpaka tukaenda Beijing. Wanaume wengi hawakutuelewa tuliposema 50 kwa 50, tulikuwa tunamaanisha tukipata nafasi wanawake tunaifanyia kazi sawa sawa. Mheshimiwa Rais, wanawake tunapozungumzia 50 kwa 50 sio idadi. Tunazungumzia akili, uwezo, maarifa, ustadi na uchapakazi wa wanawake. Wewe umesimama kama rais kwa muda mfupi, umeweza kuonesha kwamba wanawake tukiwa na nafasi tunaisimamia sawa sawa. Sio tu hivyo Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza katika taifa hili tukule Zanzibar tumepata katibu mkuu kiongozi mwanamke. Tunaona anavyofanya kazi. Tumeona spika mwanamke akifanya kazi, japokuwa alikuwepo mwingine pia alifanya kazi vizuri, Mama Makinda. Mheshimiwa Rais, tuna katibu mkuu wa bunge ambaye ni mwanamke. Mheshimiwa Rais, wanawake tukipata nafasi, umeona mbunge wa jimbo hili ni mwanamke na mimi ni mbunge wa viti maalum ni mwanamke. Tukipewa kazi wanawake tunafanya sawa sawa. Mheshimiwa Rais, leo hii Kigoma, mimi nilichaguliwa ualimu kuja Kasulu, nilikataa. Nilipokuja kuripoti, niligeuza nikarudi kwa baba yangu nikamwambia nabadilisha fani, siwezi kwenda Kasulu, barabara ni mbaya. Leo hii tumetumia muda mfupi kufika mahali hapa. Wanawake tukipata nafasi tunafanya kazi sawa sawa. Watanzania mtuamini wanawake, japo naamini palipo natetea jogoo akosekani, wanaume tunawategemea pia. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa ya kumtoa mama ndoo kichwani. Tunaomba uendelee kufanya kwenye majimbo yote ya taifa hili la Tanzania. Tunaomba usimamie nafasi yako kama unavyofanya Mheshimiwa Rais, kuhakikisha kwamba wale wanaosema wanawake kazi yao kupiga makofi waone kwamba si kweli, sisi ni wachapakazi, sisi tukiamua jambo letu tunalisimamia. Mheshimiwa Rais, nikupongeze. Kiukweli unapotengeneza barabara umemsaidia mama ambaye analima parachichi aweze kupeleka sokoni kiurahisi. Unapotengeneza barabara, yule anayelima kahawa, hata kule kwetu Rungwe sasa tunauza kahawa ilikuwa shilingi 2000, sasa hivi ni shilingi 7,000 mpaka 11,000 kwa kilo, kwa sababu barabara zote zinapitika na ni rahisi kuweza kupata soko kwa kuwa miundombinu inaweza kuwa sawa sawa. Mheshimiwa Rais, mimi nikutie moyo kama mwanamke mwenzako. Ninajua umeshika, na wewe ni amiri jeshi mkuu, umeshika Watanzania wote. Nimesema alipo baba, alipo mama, alipo anakuwepo na mtoto pia. Tunaomba sana, kwanza kipekee tukushukuru sisi wapinzani leo hii tunaweza tukahudhuria katika vikao vyako. Nimeona jana viongozi wa vyama vya upinzani wakiwepo na leo wapo. Na mimi leo nimesimama kwenye maiki hii nikiwa kama mpinzani. Nikisema mpinzani ni mawazo mbadala. Maana hiyo swala la upinzani ni jina baya, lakini sisi ni watu wenye mawazo mbadala wa kuisaidia serikali pale ambapo hawajaona vizuri. Kwa hiyo ninakushukuru pia kuweza kuongea na viongozi wetu wa vyama, kuweka maridhiano na kuhakikisha tunaenda kama taifa moja. Ninakupongeza Mheshimiwa Rais, ninawapongeza viongozi wangu wa chama ambao leo wako hapa wamekuja na wengine walikuja kule jana. Tunakushukuru kama mama. Ndio maana tunasema mwanamke hawezi kuacha taifa lake likagawanyika, kwa kuwa anajua yeye ni mlezi wa taifa na analijenga taifa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tumezungumzia habari ya katiba mpya, lakini tumeona anafanya kazi nzuri kabla ya katiba mpya. Basi tunaamini Mheshimiwa Rais Utasimamia yote sawasawa, tunakuamini na utaenda kufanya kazi, kwa kuwa mama umekuwa ni mtu unayesikiliza, na sisi tunakupenda na tutakusaidia kama wanawake wenzio bila kujali vyama, cha msingi taifa kwanza. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana.
Naomba tumshangilie kwa makofi mengi sana sana ya kutosha Mheshimiwa Mwakagenda, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu fupi kutoka kwa waheshimiwa wabunge, kwa ridhaa yako tunaomba dakika moja tu tupate mapumziko, na nimlete kwenye stage Zuchu kwa dakika moja tafadhali.